Mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania pamoja na Mahubiri TV, nikukaribishe kwenye kipindi chetu kizuri, kipindi cha Na Tuombe. Kwenye kipindi kilichopita tuliangalia uzao wa mwanamke na uzao wa joka sehemu ya kwanza, na leo tunaingia sehemu ya pili. Na kama ulifuatilia vizuri katika sehemu ile iliyopita, tuliona ni jinsi gani ambavyo hizi aina mbili za uzao zimeendelea kusumbuana kila wakati. Maana maandiko yalisema nitaweka uadui kati ya uzao wako na uzao wa mwanamke. Na pale Mungu akaweka vizuri kabisa kwamba uzao wa mwanamke utakuponda kichwa, na lakini uzao wako na wewe utauponda kisigino. Kwa yale maneno ni maneno ambayo kwetu yana faida kubwa sana, kwamba shetani na uzao wake hawajapewa uwezo wa kutuharibu sisi uzao wa mwanamke, lakini wamepewa uwezo wa kutujeruhi. Kwa kuna tofauti kubwa kati ya kujeruhi na kuharibu. Hiyo ndio tofauti kubwa sana. Lakini tuangalie leo sehemu ya pili kwa kina, uzao wa joka. Katika sehemu ile ya kwanza tuliangalia tabia za uzao wa mwanamke. Wana tabia gani? Tuliona moja ya sifa zao ni upendo, wanakuwa na tabia ya uvumilivu, wana tabia ya kufurahia mafanikio ya watu wengine. Tuliona tabia zao jinsi zilivyo. Leo tunaanza kuangalia uzao wa joka jinsi ulivyo na tabia zake. Uzao wa joka. Turudi kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 fungu lile la 15. Anasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Haya ndiyo maneno ya Mungu. Na tumeona ya kwamba mwanamke katika Biblia anawakilisha kanisa. Kwa unapoona kanisa hatuna maana ya jengo. Haya majengo ambayo tunayaona ni majengo ambayo kanisa linakutania. Tumeyaita makanisa, lakini kiukweli ni majengo ya kanisa. Wanapokusanyika watu wawili au watatu, hilo ni kanisa tayari. Mungu anasema nipo katikati yao. Kwa hiyo unapoona watu wamekutanika kwa lengo la ibada, hilo ni kanisa. Utakuta baadhi ya maandiko kwenye kitabu cha Matendo au Paulo anapoandika nyaraka zake anasema wasalimie watu wa kanisa lililoko nyumbani kwa fulani. Ina maana katika nyumba ya mtu kulikuwa na kanisa. Mnapokutanika watu wawili au watatu kwa ajili ya ibada, ninyi ni kanisa tayari. Kwa hiyo kiunabii kanisa linaonekana kama mwanamke. Na ukiangalia kwenye Ufunuo anapotaja habari ya mwanamke ambaye amevaa vazi jeupe, yaani takatifu, vazi safi, anawakilisha kanisa la Mungu. Utaona kwingine katika Ufunuo pia anataja habari ya mwanamke aliyejipamba kwa dhahabu na mavazi ya rangi ya zambarau. Utaona amepanda juu ya mnyama mkubwa, yule anawakilisha kanisa la Shetani. Lote linaitwa kanisa, lakini lina utume tofauti kabisa. Turudi katika mada yetu kuu sasa. Anasema nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Unapoona Biblia inataja joka mara nyingi, sikiliza vizuri, mara nyingi joka linawakilisha shetani na uzao wake, ni wale wote wanaompinga Mungu. Yesu aliwataja Mafarisayo na waandishi wa sheria kama wana wa majoka kwa sababu ya tabia yao ya unafiki. Kwa hiyo tofauti ya wazao wa aina hizi mbili sio sura ya nje, ni tabia. Kwa unapoona uzao wa nyoka unatajwa, mara nyingi uzao wa nyoka unawakilisha watu wenye tabia za shetani. Kwa shetani ana watoto wake. Na unapoona uzao wa mwanamke, yani uzao wa wale ambao wanamtii Mungu, nao pia hawana sura ya tofauti katika ngozi, ila tabia zao zitaonyesha kwamba huyu amezaliwa na nani. Ndiyo maana leo tunapoangalia tabia ya uzao wa nyoka au wa joka, utaona ya kwamba kuna tabia ukiziona kwa mtu unajua kabisa huyu ni uzao gani. Tahadhari. Nimesema kuna watoto wa Mungu ambao kwa kitendo cha kukaa sana na uzao wa nyoka wameshawishiwa kuwa na tabia kama za uzao wa nyoka, lakini Mungu anawaita watubu ili waweze kubadilika. Ila walio wa uzao wa nyoka mara nyingi sana ambao wamejitoa kikamilifu kwa shetani, na ndiye baba yao, usitarajie kwamba watabadilika. Wao watajidai kuwa wamebadilika, lakini baada ya muda makucha yao yanatoka tu. Utawakuta maofisini, utawakuta makanisani, utawakuta kwenye serikali, utawakuta katika maeneo yote ya kidini wapo tabia zao. Kwa leo tunaanza kuangalia tabia zao kidogo. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 23 fungu la 33, Yesu anataja pale kabisa habari zao. Enyi nyoka wana wa majoka, mtaikimbiaje hukumu ya jehanamu? Kwa hiyo wametajwa kwa jina la wana wa majoka. Unaona ni ukoo au familia ambayo inaendelea. Sasa utawatambuaje eneo la kazi? Utawatambuaje katika kanisa lako nako sali? Utawatambuaje katika sura ya kidini? Narudia tahadhari hii. Wako wana wa Mungu ambao wameishi na watoto wa nyoka kule kazini, kule mtaani, kule kijijini, wakaambukizwa tabia. Lakini hawa wana wa Mungu ambao wameambukizwa tabia hawatadumu na hizi tabia za nyoka. Hapana. Wanaposikia injili wanageuka. Wanaposikia injili wanageuka. Ndio maana siku moja hata Yohana Mbatizaji wakati anawaita watu kutubu, walikuwepo hawa pia, nao waliwaona. Akauliza, nani amewaambia kwamba kuna adhabu inayokuja? Kwa sababu wao kwa tabia wana wa majoka wanapenda matendo yao na tabia zao jinsi walivyo, yani wanazifurahia. Hivyo ndivyo walivyo. Kwa usije ukakimbilia kuchora mstari kwamba huyu ni mtoto wa joka. Hapana, mpaka uweze kuona kwamba tabia yake huyu anaifurahia na hataki kubadilika. Lakini wana wa Mungu walioambukizwa tabia na wana wa majoka, wakisikia injili, wakisikia maonyo, wanatubu na kubadilika. Nikukumbushe kidogo. Wengi mnajua kwamba napenda sana kumsifia Mfalme Daudi. Na nimesema kwamba haina maana Daudi ni mtakatifu sana, hakuwa na dhambi. Hapana. Kinachonivutia kwake sio upande wa mabaya yake. Kinachonivutia kwake ni upande wake wa toba na jinsi alivyokuwa anamtegemea Mungu. Daudi alikuwa ni mtu ambaye akikosea, ukimwonya, anatubu kwa dhati ya kutoka moyoni. Kabisa. Kabisa. Kwa yeye alikuwa ni mtu ambaye akionywa, pamoja na kwamba alikuwa na dhambi ambazo alikuwa anaziona, akiambiwa dhambi yeye anatubu. Wana wa majoka wakoje? Wana wa majoka atatenda dhambi na utamuonya dhambi yake na atasikia injili, hawatubu. Na ukimwona ametubu, anatubu kwa sababu ya. Ukiona anamfuata Yesu ni kwa sababu fulani, ana tageti yake. Wana wa majoka ana uwezo kabisa wa kujidai ameokoka kabisa. Anaweza akajidai amebatizwa kabisa, lakini ni kwa sababu lengo lake anahitaji kuoa msichana ambaye amevutiwa naye. Akimuoa, akiingia ndani tu, anarudi tabia zake zile zile za zamani. Wana wa joka ndivyo walivyo, hawana toba ya kweli, ila wanajidai ili wapate kitu fulani. Moja tabia yao kubwa sana ni unafiki. Wana wa majoka ni wanafiki. Kwa nje ukiwaona ni wazuri kabisa, lakini ndani ya mioyo yao ni waovu kabisa. Angalia tabia za mwana wa joka mmoja. Kwanza hebu tuone unafiki ni nini. Unafiki ni hali ya mtu kuonyesha imani, tabia au maadili fulani kwa nje. Nikisema imani pale namaanisha huruma kwa nje, lakini ndani yake ana mawazo, nia au dhamira tofauti. Tofautisha unafiki na hekima. Kuna mtu ambaye unaweza ukamtendea ubaya na mkikutana anakusalimia vizuri bila kukununia, na akitoka hapo usitarajie kwamba atakurudisha kwenye levo ya urafiki ya kwanza aliyokuweka. Huo sio unafiki, ni hekima. Mnafiki anakuchekea, lakini ndani ya moyo amepanga kukuua. Mwenye hekima anakuchekea na ulimuudhi, hana mpango wa kukuua, hana mpango wa kukuharibu, lakini hata kufungulia mlango aliyowahi kukufungulia hapo awali. Hiyo ni hekima, sio unafiki. Kwa watu wengi sana wamechanganya kati ya hekima na unafiki. Kuna watu wameshindwa kutofautisha kati ya emotional intelligence, werevu wa kihisia, na unafiki. Mnafiki anakutabasamia, anakuchekea, lakini ana mpango wa kukuwekea sumu. Mwenye hekima Ulimuudhi, ulimtendea ubaya, anakusalimia kwa tabasamu, lakini hakupi kadi ya sherehe. Huo sio unafiki. Hiyo ni hekima. Anajua kwamba mahusiano yenu yana mipaka. Mpaka wake ni huu: tutasalimiana kanisani, ukiwa na shida nitakusaidia, lakini kwenye sherehe ya mtoto wangu sitakualika kwa sababu siamini nia yako. Huo sio unafiki, hiyo ni hekima. Ujinga ni mtu amekuumiza kweli kweli, amekuibia na umemsamehe, na wewe unamrudisha tena kulinda hazina, anakuibia tena. Huo ni ujinga. Upumbavu ni kitendo kile ambacho amekuibia tena na unamrudisha tena na tena. Sasa mchungaji, hapo ina maana kwamba sijamsamehe? Kusamehe hakuna maana ya kwamba nitakufungulia chumba nilichokufungulia tena. Ina maana ya kwamba nimeachilia ulichonitendea. Wana wa majoka ni wanafiki. Angalia jinsi ambavyo tabia zao zilivyo. Kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 4 fungu la 8, nasoma Kiswahili cha kisasa. Baadaye Kaini akamwambia Abeli nduguye, twende nje shambani. Basi walipokuwa shambani, Kaini akamvamia Abeli nduguye akamuua. Ukiangalia kauli hapa, twende shambani, hakuwa na lengo la kumwambia ya kwamba anakwenda kukuua. Hapana. Ila alimdanganya twende shambani kana kwamba kuna shughuli za kawaida, kana kwamba ni mchezo tu wa kawaida. Wana wa majoka ni wanafiki. Anakukaribisha chakula alichokuwekea sumu. Wana wa majoka ni wanafiki. Anakuambia kila kitu kiko sawa, sina shida na wewe, lakini amepanga kulipiza kisasi. Ni wanafiki. Ni wanafiki. Anakuambia kila kitu kiko sawa, lakini moyoni ana chuki mbaya na wewe. Chunga sana na wa majoka. Wanatoa sumu kama baba yao jinsi alivyo. Kitabu cha 4 fungu la 9 anasema Mwenyezi Mungu akamuuliza Kaini, ndugu yako Abeli yuko wapi? Kaini akajibu, mimi sijui. Je, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Ona tabia zao. Yaani anauliza, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Yaani kana kwamba anataka kusema ya kwamba tangu lini kawa mlinzi wa ndugu? Ona tabia zao, wana lugha ngumu hata mbele za Mungu, wana wa majoka. Kitabu cha Mathayo sura 23 fungu la 27 anasema, kwa maana mnafanana na makaburi yaliyochorwa, ambayo kwa nje yanaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Ndivyo walivyo wana wa majoka. Ukimkuta kazini anakuchekea, akitoka hapo anakusema kwa bosi, yule mbaya huyo hafai, usimpandishe cheo. Ndivyo walivyo wana wa majoka. Namba 2 ni wauaji. Kaini alikuwa muuaji. Yohana 8:44 inaweka wazi tabia zao. Anasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Nitaelezea baadaye hayo mengine, lakini cha kwanza kizingatie, hii ni wauaji. Wana moyo wa uuaji na chuki. Hebu waza, unamwekea mwenzako sumu kisa umemuona anafanya kazi vizuri kuliko wewe. Unaona kwamba atapanda kwenye kile kiti chako. Yaani kati ya kiti na uhai wa mtu, wapi na wapi? Umewahi kuona mtu anauawa kwa ajili ya bodaboda ya milioni 3, milioni 4, milioni 5, milioni 7, milioni 6? Uhai una thamani kiasi gani ili uamue kumchukua dereva wa bodaboda ukamuue porini, uchukue pikipiki? Wana wa majoka wanathamini pesa, vyeo kuliko uhai wa mtu. Wana wa majoka ndio ambao wanatoa watoto wao kafara ili wapate utajiri. Haoni thamani ya uhai wa mtu, ila anaona thamani ya pesa. Haoni thamani ya uhai wa mtu, ila anaona thamani ya cheo.
Haoni aibu kumchafua mtu katika maisha yake bila kujali huyu mtu ana watoto, ana watu wanaomwamini, bila kujali kwamba kuna watu wengine pale kazini kwake ambao wanamuona wa thamani. Haoni hiyo, yeye anaona kwamba nitakapomharibia akianguka mimi nitapanda. Anasahau kuna sheria ya asili, unachomtendea mtu kitakurudia. Wana wa majoka hawaoni hilo. Kitabu cha Ufunuo sura 12 fungu la 3 anasema, ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Unaona joka linaonekana tena kwenye Ufunuo katika sura ya fumbo, lakini kuna vichwa 7. Maana yake hapa ukiangalia ni hili joka moja ambaye ni shetani na utawala wake, ana watawala wengine 7. Kwa hiyo kuna saa unaweza ukaona katika ofisi bosi aliyeko pale ambaye ndio kilemba ni kama hiyo taji, utawala, maana ni utawala. Kuna saa anaweza akawepo bosi kwenye kampuni, akawepo bosi kwenye shirika, lakini kilemba alichovaa, utawala alio nao, alipewa na joka, alipewa na shetani. Ndio sababu nawaambieni, wanasiasa wanaokwenda kupata vyeo vya kisiasa kwa kumpigia magoti shetani, hata kama akipata kile cheo atatimiza mission ya kishetani, atatimiza utume wa joka, maana ndiye aliyempa madaraka. Wakati mwingine Wakristo nawaambia na wale wacha Mungu wote kwa ujumla ya kwamba inapofika nyakati za uchaguzi ni nyakati za kuomba sana, ili Mungu aweze kuruhusu watu kushika madaraka ambao hawatakuwa na influence ya kishetani katika vyeo walivyopewa. Hatuwezi kuwa na wote wacha Mungu kwenye madaraka, la hasha. Hata Yesu mwenyewe alichagua mitume 12, lakini mmoja alikuwa ni shetani, Yuda Iskariote. Kwa siku zote watakuwepo, lakini maombi yenu yanapunguza idadi. Idadi yao itapungua. Wakati huu ambapo hata taifa letu kwa ujumla tunakaribia kwenye uchaguzi hivi karibuni, ndio wakati waombaji wanatakiwa kuomba sana ili Mungu aweze kuruhusu madarakani wapande watu ambao watatimiza kusudi lake kwa idadi kubwa. Nimesema hatuwezi kuwaweka wote watakaotimiza kusudi la kimungu, la, lazima wawepo hao wengine ili kuonyesha kwamba Mungu pia halazimishi watu kuchagua, anawachia uhuru wao. Akina Yuda watakuwepo, lakini wacha Mungu watakuwepo pia. Kuna wakati serikali ya Kirumi iliwakilishwa na joka. Yaani nguvu ya serikali ya Kirumi ilikuwa ni joka lenyewe, ilikuwa ni shetani mwenyewe kabisa. Kuna wakati ilikuwa hivyo. Kitabu cha Mathayo sura ya 2 fungu la 13. Kwanza turudi pale kwenye Ufunuo 12:3 uone kitu fulani tuunganishe na Mathayo hapa. Sikiliza. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni. Na tazama joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Unapoangalia hii story ya Ufunuo hapa, utaona kwamba hili joka ambalo linatajwa hapa lilikuwa limesubiria tu mtoto azaliwe. Kuna mwanamke alionekana, ishara ilionekana mbinguni ya mwanamke mwenye mimba, na joka lilikuwa limesubiria anapozaa mtoto tu ammeze. Na hapa tunaona ilikuwa ni kama inaelezewa historia ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Atakapozaliwa tutaona ni kitu gani ambacho kilikuwa kimejiandaa kwa ajili ya kumeza, kumwangamiza Yesu Kristo. Mathayo 2:13. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Kwenye Ufunuo joka lile jekundu linahitaji kumwangamiza mtoto, kummeza mtoto. Kwenye Mathayo tunaambiwa kwamba Herode anahitaji kumwangamiza mtoto. Ndipo utajua kwamba serikali ya Kirumi ya wakati ule iliwakilishwa na joka jekundu, ni shetani mwenyewe. Kwa wakati Yesu anazaliwa, Herode anahitaji kumwangamiza mtoto. Kumbe ilikuwa ni ishara ya joka ambayo ni serikali ya Kirumi. Hapa serikali ya Kirumi inawakilishwa na joka, yaani shetani. Lakini utashangaa kuna wakati dini ya Kiyahudi kabisa, Judaism, ndani yake kulikuwa na wana wa majoka ambao pia walitafuta kuangamiza wana watoto, uzao wa mwanamke. Dini ya Kiyahudi ilikuwa na wana wa majoka ndani yake pia. Kama vile serikali ya Kirumi ilivyokuwa nao, dini ya Kiyahudi pia ilikuwa nao. Mmenisikia mara kadhaa nikisema kwamba usidanganywe na mtu ubebaji wake wa Biblia, uendaji wake kanisani. Angalia ana tabia zipi. Tabia zitatuambia huyu ni mtu wa namna gani.
Na ninaposema tabia, sina maana ya kwamba wana wa mwanamke, uzao wa mwanamke ni wakamilifu, hawana makosa. La hasha, nimekuambia wakikosea wanatubu. Wao kila siku wanaenda kwa Kristo, wanajazwa Roho Mtakatifu ili wabadilishe tabia zao. Lakini angalia, dini ya Kiyahudi nayo ilikuwa na wana wa majoka. Kitabu cha Mathayo 23 fungu la 33, nimesoma sana ili andiko. Anasema, enyi nyoka wana wa majoka, mtaikimbiaje hukumu ya jehanamu? Kwa yeye aliwaona wana wa majoka kabisa. Akitazama hivi anaona wana wa majoka. Fungu la 34. Kwa sababu hiyo angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi, na wengine wao ninyi mtawaua na kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu na kuwafukuza mji kwa mji. Anaongea wana wa majoka, lakini tena anataja sinagogi. Ina maana hao wana wa majoka wapo katika masinagogi. Ina maana hao wana wa majoka wapo katika makanisa yenu. Ina maana hao wana wa majoka wapo katika misikiti yenu. Hawa wana wa majoka wapo katika nyumba zenu, wapo katika familia. Lakini anawataja katika dini ya Kiyahudi ya kwamba ndani ya dini ya Kiyahudi iliyodaiwa kuwa na amri 10 za Mungu kulikuwa na wana wa majoka. Na anataja, anasema, nitawatuma manabii, mtatafuta kuwaangamiza. Sikiliza vizuri hapa. Kitabu cha Matendo sura ya 9, sura ya 6 fungu la 9, anasema hivi: lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mahuru na la Wakirene na la Waiskanderia na wale wa Kilikia na Asia wakaondoka na kujadiliana na Stefano. Narudia ili andiko, kuna kitu nahitaji ukipate hapa. Matendo ya Mitume 6 fungu la 9. Lakini baadhi ya watu wa sinagogi, kumbuka pale juu tumeona wana wa joka wanakuwa kwenye masinagogi sasa. Sasa angalia tabia zao zinajionyesha baadaye kama Yesu alivyotabiri, ili ukiona makanisani pia ujue wapo. Anasema, lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mahuru na la Wakirene na la Waiskanderia na la wale wa Kilikia na Asia wakaondoka na kujadiliana na Stefano. Lakini hawakuweza kumshinda kwa sababu ya hekima yake na kwa sababu ya yule Roho aliyemuongoza wakati aliposema. Huo ni mstari wa 10. Ushindani upo kati ya wana wa joka na wana uzao wa mwanamke. Stefano hapa anawakilisha uzao wa mwanamke. Watu wa sinagogi la Mahuru na wa Kirene na wa Iskanderia na la wale wa Kilikia na Asia au Asia wanawakilisha kundi baya la wana wa majoka. Lakini baadhi ya watu wa sinagogi walioliita sinagogi la Mahuru na wa Kirene na wale wa Iskanderia na la wale wa Kilikia na Asia wakaondoka na kujadiliana na Stefano. Fungu la 10. Lakini hawakumweza kumshinda kwa sababu ya hekima yake na kwa sababu ya yule Roho aliyemuongoza wakati aliposema. Kwa hiyo Stefano anawakilisha uzao wa mwanamke, lakini hili kundi lingine la masinagogi wanawakilisha uzao wa joka. Wanajadiliana, yani wanabishana. Siku zote uzao wa mwanamke wanapoinuka na kuweka neno la Mungu kama inavyotakiwa, uzao wa joka wanakuja kuwapinga. Kinachokuwa tofauti ni nini? Uzao wa mwanamke wanaongozwa na Roho wa Mungu. Uzao wa joka wanaongozwa na nguvu walizonazo za kishetani. Kwenye kujadiliana hawatawaweza kwa majadiliano, kwa kuwa roho aliyoko ndani ya uzao wa mwanamke ni roho wa Mungu. Kwa hiyo uzao wa joka watakachofanya baada ya hapo ni matumizi ya nguvu. Matumizi ya nguvu. Ukiona mtu katika kuwasilisha neno la Mungu anashindwa kutumia lugha ya ushawishi, anatumia nguvu, roho aliyeko ndani yake sio roho wa Mungu. Ukiona mtu katika kuwasilisha ujumbe wa neno la Mungu au fundisho hatumii ushawishi wa maandiko, anatumia nguvu na vitisho, roho aliyeko ndani yake sio roho wa Mungu. Kwa anza kuwapima tu uone tofauti yao kwa mujibu wa Biblia jinsi wanavyoenda sasa. Sikiliza fungu la 11 sasa uone wanavyofanya uzao wa joka. Kwa hiyo waliwahonga watu kadhaa waseme, tumemsikia Stefano akisema maneno ya kumkashifu Mose na kumkashifu Mungu. Zingatia vizuri haya maneno jinsi yanavyokwenda.
Wanaposhindwa na hoja, wanatumia uongo. Watazusha maneno, watabambika maneno. Na siku zote watu wa uzao wa mwanamke wanasimama na neno la Mungu, watu wa uzao wa joka wanasimama na propaganda. Ni wepesi kuwapachika maneno mambo mabaya watu wa Mungu, maana wao hawaendi kwa ukweli, wanaenda kwa kupachika skendo. Ndizo tabia zao. Nakumbuka nimekuambia walikuwepo siku zote. Wakati wa kanisa la Kristo, wakati wa kanisa la Kristo, napoongelea kanisa la Kristo naongelea wakati ambapo hatuna ya madhehebu tunayoyaita leo. Haya madhehebu unayoyaona yote yalikuja kuibuka baadaye. Lakini kanisa la Kristo lilikuwa ni moja. Lilikuwa linaenda katika taratibu zifuatazo. Yesu alipoondoka kwenda mbinguni aliacha mitume. Kwa hiyo wakati wa mitume kulikuwa na kanisa linaitwa kanisa la mitume. Hili lilikuwa ni moja, halikuwa na madhehebu, lilikuwa ni moja. Ndio utalikuta kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume linatajwa lilivyokuwa linaabudu na sifa zao. Walikuwa wanatofautishwa tu kwa maeneo na lugha ambazo walikuwa wanazitumia. Wengine walikuwa Korinto, wengine walikuwa Efeso, wengine walikuwa maeneo ya Filipi, Kaisaria, kote huko. Lakini wote walikuwa ni kanisa moja. Kwa hiyo Yesu alipoondoka aliacha kanisa la mitume. Ni kanisa la Kristo lakini chini ya mitume. Mitume walipokufa wakawacha wanafunzi wao. Wakaliacha kanisa chini ya wanafunzi waliokuwa wanafunzi wa mitume. Hawa ndio wanaitwa mababa wa kanisa. Utakuta akina Polycarp, akina Atanasi, wako makundi kadhaa wako hapo. Wako wengi sana. Hawa ni mababa wa kanisa. Nataka upate historia vizuri. Mababa wa kanisa walipokufa, wakaacha kanisa chini ya wanafunzi wao, ukengeufu ukaanza. Hapo ndipo pakatokea kanisa linaloitwa kanisa la Kirumi, ambalo liliongozwa, makao makuu yalikuwa Rumi. Kumbuka hapo pia hakuna madhehebu, kwa hiyo usije ukachanganya hapo. Ndio pakatokea kanisa la Rumi. Kwa hiyo kanisa la Kristo likawa linatawaliwa kutokea Rumi. Wakati huu sasa ndipo uzao wa joka ukajitokeza tena ndani ya kanisa la Kristo. Wakati kanisa likiwa chini ya mitume, serikali ya Kirumi pamoja na sinagogi la Kiyahudi walipiga vita kanisa la Kristo. Ndio akina Stefano akauawa hapo. Tumesoma habari yao. Yakobo akachinjwa, Petro akakamatwa. Adui yao alikuwa ni nani? Adui alikuwa ni serikali ya Kirumi, alikuwa ni viongozi wa Kiyahudi. Wakawa wanapiga vita kanisa. Kwa hiyo wakati huu kanisa la mitume lipo. Lilipokwisha wakafa mitume wote, wakabaki mababa wa kanisa. Hawa walikuwa wanapambana na adui tena mwingine, anaitwa serikali ya Kirumi. Wanapambana pia na Wayahudi kama dini ya Kiyahudi, wanapambana nayo. Nataka uipate historia vizuri. Walipotoka hawa sasa mababa wa kanisa, wakaja saa wengine ndio wamefuata, wakaungana kati ya serikali na kanisa. Kwa hiyo kanisa likatawaliwa chini ya utawala wa Kirumi. Lilipotawaliwa chini ya utawala wa Kirumi ndio likatokea kanisa la Rumi. Hapa sasa lenyewe likaanza kupambana na wale ambao walipinga mafundisho potofu. Kwa hiyo wana wa majoka wakatawala kanisa, wakawa ndio viongozi sasa. Kwa yeyote ambaye anapingana nao akisema hili fundisho alipo kwenye Biblia, anapigwa, anapigwa, anapigwa. Kwa hivi ndivyo ilivyotokea sasa. Ndio ambapo nataka uanze kupaona jinsi historia inavyoelezea sasa. Katika historia, kanisa la Kikristo la Rumi limechukua katika limehusika katika mateso. Nisome tena hii. Katika historia ya kanisa la Kikristo, kanisa la Kikristo la Kirumi limehusika katika mateso ya vikundi mbalimbali vya Kikristo vilivyoonekana kuwa wazushi au heretical. Hapa ni baadhi ya matukio muhimu ambayo nataka nikuonyeshe kwamba kuna wakati kanisa la Kikristo la Kirumi lilitenda kama joka au wana wa majoka ndani yake. Angalia historia kwa haraka haraka tu nikupitishe ili uone huko tunakoenda baadaye nini kinachoenda kutokea sasa. Namba 1. Kuna vita ambavyo vilitokea vinaitwa vita vya Wilgensia. Ni mwaka wa 1209 mpaka 1229. Walbigensia Ilikuwa ni wakati ambapo Wakristo waliopingana na kanisa la Rumi waliuawa. Tena waliuawa vikali sana. Wakati wa utawala wa Papa Innocent wa tatu, kanisa Katoliki lilianzisha kampeni ya kijeshi dhidi ya Albigensia au Cathars huko Faransa, ambao walionekana kuwa wazushi. Yaani hawa ambao kule Ufaransa walipingana na kanisa la Kirumi kwa wakati huo waliitwa wazushi. Nini kiliendelea? Vita hivyo vilivyosababisha mauaji ya halaiki, ambapo miji na vijiji viliteketezwa. Kundi la Waalbigensia lilifutwa kabisa. Ilikuwa ni kundi ambalo lilikuwa limepinga kanisa la Kirumi kwa wakati huo, likikosoa kanisa kwamba mafundisho yana haya hayapo kwenye Biblia. Kuwalipisha watu pesa ili wasamehewe dhambi haipo kwenye Biblia. Maana Biblia inasema mmepewa bure, toeni bure, lakini pia wokovu ni bure. Hawa watu waliuawa, walifutwa kabisa. Yaani kuna vijiji vilivamiwa kule Ufaransa ambavyo viliangamizwa kabisa, vilifutwa kabisa, havikuonekana kabisa. Mfano wa ukatili katika mauaji ya Beziers mwaka 1209, askari waliuliza jinsi ya kutambua waumini wa kweli wa kanisa Katoliki kati ya wazushi, kwamba tukienda kuwaua hawa watu tutajuaje huyu ni muumini mzuri wa kanisa Katoliki na huyu ni mzushi? Sikia majibu aliyopewa. Askofu Araudi Almariki alijibu, waueni wote, Mungu atawatambua watu wake huko huko. Kumbuka askari wanaambiwa nendeni kwenye vijiji fulani mkaue watu wanaopingana na kanisa Katoliki la wakati huo mwaka 1200 na wanamuuliza askofu, watu wote wanafanana, tutajuaje huyu ni muumini mzuri wa kanisa Katoliki na huyu ni mzushi? Askofu anamwambia ua wote, Mungu ndiye atakayechambua huko mbele ya safari. Mauaji makubwa sana. Namba 2, karne ya 12 hadi ya 19 kanisa la Kirumi lilianzisha mahakama ambayo ilikuwa inaitwa Inquisition. Wakati wa mahakama hii kuna mambo yalifanyika. Mahakama za Inquisition zilianzishwa kudhibiti uzushi na kuhakikisha utii kwa mafundisho ya kanisa Katoliki. Kwa yoyote ambaye alionekana kwamba mafundisho anayofundisha yapo kinyume na msimamo wa kanisa, ilibidi apelekwe mahakamani. Kwa hiyo mahakama hii ilikuwa imelenga makundi yafuatayo. Kundi la kwanza ambalo lilikuwa limelengwa kwa wakati huo ni watu wanaitwa Waldensia. Waldensia ilikuwa ni kikundi ambacho kilipinga baadhi ya mafundisho ya kanisa kwa wakati huo. Kundi la pili ambalo lilikuwa limelengwa na mahakama ya Inquisition ni wana matengenezo wa Kiprotestanti ambao baadhi yao walikuwa ni wanafunzi wa Martin Luther, yani wa Lutheri, wa dhehebu la Lutheran. Na wengine walikuwa ni John Calvin, walilengwa kwa shutuma za uzushi. Hawa wengine ilibidi wabambikwe kesi za uchawi na kuendesha ibada za kimashetani kwa siri. Maana walikuwa wanakutana kwa siri kupata mafundisho na kufanya maombi. Kwa ikabidi waibuke watu waseme hawa watu mnaowaona yeye ni waabudu mashetani, wanafanya ibada za siri usiku. Wote waliingizwa kwenye mahakama ya Inquisition na waliuawa. Kesi nyingi zilifanywa kwa siri na washukiwa waliteswa hadi wakubali makosa yao. Kwa hiyo kulikuwa kuna saa mtu anateswa kabisa, anateswa, anauawa, anakatwa mkono, alafu anaambiwa kubali kwamba mnafanya ibada ya kuabudu shetani usiku. Anasema ndio, anasema mmeona wamekiri. Lakini kumbe ni kwa sababu ya mateso. Wengine walilazimishwa kuacha imani zao au waliteketezwa kwenye miti ya moto. Kama wengi, kuna kina John Huss, kuna wengineo kama kina Jerome, waliuawa hao wote. Najua unaweza kusema mchungaji, ina maana wana wa joka walifanya mauaji makubwa kiasi hiki na kuna ushahidi gani? Twende taratibu, nitakupa ushahidi mwingine hapo baadaye. Kuna mauaji mengine yalitokea mwaka 1572, ni mauaji ya Huguenots. Kwa mfano mauaji ya Huguenots ya 1572. Huguenots walikuwa Waprotestanti wa Ufaransa waliopinga kanisa Katoliki na mafundisho yake. Hawa walifanyiwa mauaji ya kutisha sana. Mauaji yalifanyika wakati wa usiku mtakatifu wa Bartholomeo. Usiku wa Agosti 24 mwaka 1572, Wakatoliki waliongozwa na Mfalme Charles wa sita na mama yake Catherine de Medici waliua maelfu ya Waprotestanti wa Ufaransa.
Waprotestanti waliouawa walikadiriwa kuwa kati ya 10,000 mpaka 30,000 katika muda wa siku chache. Unaona roho ya joka jinsi ilivyo na roho ya mauaji. Hawezi kuwa na uvumilivu akitofautiana kimafundisho na mtu mwingine. Na inatakiwa tukitofautiana kimafundisho hakuna haja ya kupigana ngumi. Hakuna haja ya kuuana. Lakini unaona ili tukio lilitendeka, watu zaidi ya 30,000 inakadiriwa waliuawa. Papa Gregory wa saba au wa nane samahani, alifurahia sana tukio hili kiasi cha kuamuru misa maalum ya shukrani. Yaani baada ya watu zaidi ya 30,000 kuuawa, ikabidi askofu huyo akaitisha asema tufanye misa maalum ya shukrani kwa watu waliouawa. Inasikitisha sana. Unaona jinsi ambavyo roho ya joka jinsi ilivyo. Anasikiliza. Ili kuona kwamba haya mambo ni kweli yalifanyika na aliumiza watu sana, viongozi wa kanisa baadaye ilibidi waombe msamaha. Maana ni historia ambayo huwezi kuifuta. Huwezi kuifuta. Mfano, Papa Francis, ninamnukuu alipoomba msamaha kwa sababu ya haya matukio yote ambayo nimeyataja. Anasema, kwa niaba ya kanisa Katoliki naomba msamaha. Naomba msamaha kwa misimamo na matendo yasiyo ya Kikristo na hata yasiyo ya kibinadamu ambayo katika historia tumewatendea. Kwa jina la Bwana Yesu Kristo tusameheni. Kwa hiyo anakubali kwamba haya mambo yalifanyika, wenzake walifanya huko nyuma, na yeye anaomba msamaha. Papa Yohane Paulo wa Pili kuhusu Inquisition na vita ya kidini aliomba msamaha pia. Katika tarehe 12 Machi mwaka 2000, wakati wa misa maalum ya kuomba msamaha, Papa Yohane Paulo wa Pili aliomba msamaha kwa niaba ya kanisa kwa kusema, nami ninamnukuu: Ee Bwana Mungu wa wanadamu wote, katika vipindi fulani vya historia Wakristo wakati mwingine walitumia mbinu zisizolingana na Injili katika kutetea ukweli. Kwa unyenyekevu tunaomba msamaha kwa mwenendo wa wale waliowafanya wana wako na mabinti zako kuteseka, na kwa kuomba msamaha wako tunapenda kujitoa kwa udugu wa kweli. Umeona jinsi mambo yalivyo? Hao viongozi wa kanisa Katoliki wanajua zile sheria ambazo nimekuwa nikifundisha, sheria za asili na matokeo ya kiti. Yaani kosa likitendeka katika kiti ulichokikalia, hata kama sio uliyefanya, ukirudi kwenye, yani ukakaa kwenye kile kiti, lakini aliyetenda ile kosa ni mtu mwingine aliyepita, matokeo ya asili yakija kupiga, yanapiga kile kiti hata kama sio uliyetenda, ila kwa sababu position ndio iliyotenda. Ndio maana wanaomba msamaha namna hii. Hii inakufundisha kwamba hata wewe ukipanda kwenye ofisi fulani ukasikia historia kwamba mwenzako kwa madaraka aliyokuwepo kuna mambo aliyefanyia watu akawaumiza, usije ukasema mimi sikuwepo kwa hiyo sihusiki. Unatakiwa uombe msamaha kwa niaba ya mwenzako, kwa niaba ya kile kiti, ili kupunguza madhara na matokeo yake. Ndicho viongozi wa kanisa Katoliki wanafanya hapa, maana wanajua hizi kanuni vizuri kabisa, wanaelewa. Hata huyu sasa hivi ameshaomba msamaha mara kadhaa kabisa. Katika sifa nyingine wana wa joka ni kupinga ukweli. Siku zote wanapinga ukweli. Kwa hiyo utakuta kwamba ukweli wa Mungu unapelekwa hivi, lakini wao watatafuta namna ya kupindisha ule ukweli. Wanapindisha ule ukweli. Wana wa joka ndivyo walivyo, tabia zao. Wanapindisha ukweli. Natoa tu mfano. Biblia inasema ya kwamba mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni Kristo Yesu. Lakini baadhi ya kanisa linasema mpatanishi kati ya mwanadamu na Mungu ni kiongozi wa kidini. Anaweza kuwa mchungaji, anaweza kuwa padri. Ni kosa, sio kweli. Utaona ya kwamba Biblia inasema ya kwamba ili tuweze kwenda kwa Baba tunapitia kwa Yesu Kristo, ndiye muombezi wetu. Lakini utashangaa kuna baadhi wanafundisha kwamba tupitie kwa mama yake, ndiye muombezi wetu, kinyume na Biblia. Yako mengi, nakupa tu mifano, yako mengi, na hii siangalii dhehebu la mtu. Kila watu ukiwachunguza, wana majoka watapenyeza na kupitisha fundisho ambalo haliko sawa sawa. Sasa tabia nyingine ni kwamba mara nyingi sana wanapoona ukweli unafundishwa, lazima wataibuka kupindisha ule ukweli. Wanapindisha ule ukweli. Ndiyo tabia yao ilivyo. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 17 sura ya 13 fungu la 7 anasema, mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, Mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake akitaka kusikia neno la Mungu. Kuna mtu mmoja hapa ambaye alikuwa na akili, anawaita mitume wamfundishe neno la Mungu, na akamwita Barnaba, akamwita na Sauli waje kwake. Lakini utaona kuna mwana wa joka yuko pale, kuna kitendo atakifanya. Fungu la 8. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Ndio maana unaweza ukashangaa hata tukifundisha neno la Mungu namna hii, kuna mtu tu anakuja anakuambia unamsikiliza huyo fulani, achana naye. Anafundisha uongo, anafundisha hivi, anapindisha hivi. Lazima anapindisha. Kwa hiyo siku zote ukiona kwamba neno la Mungu linafundishwa, alafu kuna mtu mwingine anakuja kulikosoa kwa kuliondolea nguvu yake, usihangaike kutafuta huyo ni nani. Ni aidha ni mwana wa joka au ameishi na wana wa majoka wamemshawishi tabia. Inatakiwa aweze kutubu, arudi katika njia. Elima mchawi anapingana na kile ambacho mitume wanafundisha. Kwa siku zote wana wa joka na wana wa mwanamke au uzao wa mwanamke wanapingana kimafundisho. Utakuta hawa wa upande wa joka wakishindwa kwa hoja, wanahitaji hata kuua, kuwekea sumu, kuchafua jina la mtu, kumchafua mfundishaji, kumharibu. Lakini wana wa uzao wa mwanamke wao wanatumia ushawishi kwa kuwa roho aliyeko ndani yao ni roho wa neema. Hutawakuta wao wakiwachafua wengine, hutakuta hawa wakitafuta kuwawekea sumu hawa, hutaona wakitafuta kuwaua wenzao. Hawana tabia ya mauaji, wametumwa kuokoa. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo ona hizi tofauti za haya makundi mawili jinsi yalivyo. Walioko upande wa mwanamke ni watu wa neema, rehema, wanahitaji watu waokolewe, wanashindana kwa hoja. Walioko upande mwingine wanashindana kwa kutumia nguvu na wakati mwingine hata uchawi. Hey, mchungaji unamaanisha nini? Ndio, angalia kimetajwa hapa vizuri kabisa. Turudi tena. Anasema lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Kwa mimi sishangae wakati mwingine watu wakisema kwamba ndani ya watu wa Mungu kabisa wako watu wengine ambao wanatumia uchawi. Mimi sishangai. Sishangai. Kwa sababu wana wa joka pia wako ndani ya masinagogi. Sishangai nikisikia kwamba ndani ya watoto wa Mungu humo humo walioko humo ndani kuna watu ambao wanatafuta na kuuana. Sishangai. Kwa sababu wana wa joka wako humo ndani, lakini pia uzao wa mwanamke wamo humo ndani. Hawa wakitafuta neema, hawa wanatafuta mabavu na nguvu. Haya makundi mawili yapo humo ndani, yapo. Siku zote utayakuta. Anasema lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Fungu la 9. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho. Hizi nguvu mbili zitaonekana tu, lakini mwisho wa yote uzao wa mwanamke wanakwenda kushinda. Haijalishi nguvu ya uzao wa joka itaonekana kiasi gani, lakini nguvu ya uzao wa watu wa Mungu, uzao wa mwanamke itadhihirika kwa sababu kuna nguvu ya Roho wa Mungu ndani yake. Anasema akamkazia macho yule mchawi. Ndiyo, akamkazia macho. Fungu la 10 akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka. Siku zote uzao wa joka wanapindisha. Njia ya Mungu iko hivi, watapindisha. Njia ya Mungu iko hivi, watapindisha. Lakini Paulo akamkazia macho. Fungu la 11, basi angalia mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumuongoza. Paulo alipomtamkia pale tu, upofu ukampiga. Ninajua kuna wakati mwingine katika maisha ya Kikristo ndani ya kanisa la Mungu, nikiongelea kanisa la Mungu ndugu zangu, siongelei kanisa la Mungu katika sura ya dhehebu fulani, naongelea mwili wa Kristo kwa ujumla wake. Maana somo lililopita nimewaambieni wana wa uzao wa mwanamke wapo katika kila dhehebu, wapo kila mahali, wapo. Ndio maana mwisho mpinga Kristo anaposimama, wote wanatoka kwenye madhehebu yao, wanaachana yale madhehebu yao, wanakuja kuungana kuwa kitu kimoja. Ndio maana kitabu cha Ufunuo kinasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu wa Mungu wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Kwa hiyo wataungana kuwa kitu kimoja mwishoni, maana mpinga Kristo na joka na uzao wake watawapiga vita hawa. Kwa hiyo watatoka, hawatakaa katika madhehebu yao tena, maana kule ndani ya madhehebu yao wataonewa, watateswa kwa sababu ya kusimamia neno la Mungu. Watakuwa kitu kimoja. Sikiliza sasa. Ndiyo sababu hata leo hii kuna uchafu na uovu ambao unaweza kuonekana ndani ya kanisa la Mungu. Na kuna watu wanaomba maombi, hadi lini? Mbona iko hivi? Mungu hawezi kunyamaza. Mwachieni Mungu afanye kazi yake. Wakati mwingine itagharimu kuona ishara kama hizi. Paulo akamkazia macho Elima mchawi, akamwambia, tazama mkono wa Mungu uko juu yako. Na pale pale akapigwa na upofu, hakuliona jua hadi mtu amshike mkono. Kuna saa wanaopinga kazi ya Mungu, wanaovuruga kazi ya Mungu, kuna wakati Mungu atapiga mapigo halisi yanayoonekana kwa macho ili kufundisha ya kwamba bado Mungu anatawala. Tunapoenda kuhubiri kazi Injili maeneo mbalimbali katika kazi ya Mungu huko, tunaona upinzani mkubwa wakati mwingine. Wako watu wanapinga hata kwenda kushtaki polisi, watu wanafundisha hivi na hivi wakamatwe. Lakini kuna wengine wameona matokeo makubwa katika maisha ya wanafamilia zao. Wanapotubu wanakuja na kurudi katika hali ya kawaida. Vita kati ya wema na uovu itaisha siku Yesu atakapokuja. Maadamu tuko hai na Yesu hajaja, tutaona mengi. Lakini usimwache Yesu kwa sababu ya watu. Usimwache Yesu kwa sababu ya mzee wa kanisa ambaye yeye huenda ni mzao wa joka. Usimwache Yesu kwa sababu ya mchungaji ambaye huenda yeye ni mzao wa joka. Baki upande wa Mungu. Sikiliza rafiki yangu. Kitabu cha Wakorintho wa pili 11:13 anasema, kwa maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi, wadanganyifu, wanajigeuza wawe kama mitume wa Kristo. Usitishiwe na mtu kushika Biblia, ila angalia kila anachokisema kipo kwenye Biblia na maisha yake yakoje. Hivi vitu viwili viangalie sana. Mafundisho yake yamebebwa katika neno. Sio leo anaongea habari za Mungu, kesho unamkuta kule anapiga ramli. Leo anaongea habari za Mungu, kesho unamkuta katika biashara za ajabu. Hapana. Lazima haya mambo yaende sambamba. Lazima uangalie maisha yake na neno yakoje. Lazima uangalie kile anachokifundisha, imani yake ambayo anaisema, ili fundisho limejengwa kwenye maandiko au vipi? Yohana 8 lile fungu la 44. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Kote katika maisha wana wa joka utakuta wana tabia za unafiki, wana tabia za mauaji, utawakuta. Inasikitisha sana. Shetani ana mawakala wake mpaka leo na wanafanya kazi. Wanafanyaje kazi? Wanafanya kazi kwa kupitia mafundisho ya uongo. Kuna vitu unavisikia vinafundishwa katika makanisa. Kuna vitu unavisikia vinafundishwa katika mitandao. Kuna vitu unavisikia vinafundishwa katika YouTube, katika Facebook. Mtu anafundisha neno, unasikia kile kitu kinachofundishwa au vitu vinafanyika hata hadharani. Unatazama unasema, Yesu angeli kuwepo, je, angelifanya kitu kama kile ambacho kinafanyika pale? Yesu angeli kuwepo leo, angefundisha hivi jinsi inavyofundishwa. Watu wanafundishwa na wengine mpaka wanashangilia yale mafundisho kabisa, na ni yako kinyume kabisa na maandiko, lakini hata washtuki. Njia ambazo wanazitumia kuwakamata watu na kuwameza ni mafundisho ya uongo. Na nimewaambia kabisa njia yao nzuri nyingine ni unafiki. Lazima kuonyeshe ni mwema, alafu ukiingia na kumaliza. Tabia yao nyingine ili uweze kuwafahamu kabisa mawakala hawa ni kueneza uovu. Ndio tabia yao. Wanapenda kueneza uovu. Wao watasimama na baya na kulisambaza. Ndio kazi yao kubwa. Hawasambazi habari njema, wanasambaza habari mbaya. Na wao jinsi walivyo wanatafuta umaarufu kuliko neno la Mungu. Wanaeneza uovu kabisa.
Wanaeneza uovu. Kitabu cha Yohana 3:20, kwa maana kila atendaye maovu huchukia nuru, wala haji kwa nuru, matendo yake mabaya yasije yakakemewa. Wana vitu vya giza giza. Hujasikia watu wanakwambia tunaona kama fulani na mambo ya giza giza. Wana vitu vya giza giza, hawana vitu vya nuru. Watu wanapenda kunong'ona nong'ona, wana vitu vya siri siri. Hata ukiwaona katika maeneo fulani fulani, ana vitu vyake fulani hataki. Yani sina maana kwamba kila kitu chako kijulikane, sina maana hiyo. Lakini kwa nini unapenda sana vitu vya giza giza? Kwa nini unapenda sana stori za ubaya wa wenzako zaidi kuliko mema? Wewe huna mema. Kwa nini hutafuti kujenga watu wakakua? Wewe unatafuta kuangamiza. Kwa nini ukiona mtu anatokeza, badala ya kumsaidia aweze kukua zaidi, unajaribu kumwangamiza na kumrudisha chini? Wewe ni mtu wa giza giza. Lazima ujiulize. Sifa nyingine, mawakala gani ambao wanatumia? Wanatumia mawakala wao kutengeneza migawanyiko. Migawanyiko. Tunapokwenda kumalizia, zingatia haya. Migawanyiko hii ni kila mahali. Kama kanisa lenu lilikuwa na umoja, hao watu wakikanyaga kwenye hilo kanisa, mtagawanyika tu. Watatengeneza makundi, makundi, makundi. Kama pale katika ofisi yenu mlikuwa mna umoja, wakanyaga pale, amehamishiwa kikazi hapo, anaanza kutengeneza makundi, makundi, makundi. Huyu wa fulani, yule wa fulani, yule wa fulani, huyu wa fulani, makundi. Mungu anapenda umoja. Mungu hapendi watu wanaogawanyika kiasi hicho. Lakini pia tuwe makini nao katika technology. Wanatumia pia technology. Wanatumia filamu kupenyeza mambo yao ya tabia chafu, ushoga, uasherati, madawa kulevya. Wanatumia muziki kuchanganya akili za watu. Wanatumia mitindo ya mavazi. Watu wanavaa nusu uchi, viungo viko nje, ili kuchochea tamaa ya mwili. Ni wajanja sana. Katika masuala ya vyakula wanatumia vilevi. Unaweza usiwe mnywaji wa pombe lakini ukawa na addiction ya chakula fulani. Wanaweka mpaka madawa humo ndani. Ndivyo walivyo katika familia, wanachochea migogoro, ni wachochezi. Angalia sana, chunga sana watu hao. Wanachochea migogoro kwenye familia. Wanafurahia ndoa zikipasuka, ndio furaha yao. Wanafurahia wanandoa wakigombana, wanafurahia watoto wagombana na wazazi wao, ndio furaha yao. Na kabla sijafunga nikuambie hili. Kila panapotokea maumivu, mawakala wa shetani wanavuna hiyo energy, hiyo nguvu ni chakula chao. Hivyo basi tambua yafuatayo. Mkigombana katika ndoa, ule uchungu na hasira mnayokuwa nayo, mnazalisha energy, nguvu ambayo wao wanaivuna, wanaitaka. Mkitaka mwadhoofishe, pendaneni. Wakiona watoto wameuawa, wao ni furaha. Wakiona vita kama kule Kongo, kule Sudani, wao ni furaha, wanavuna energy. Wakiona watu wanagombana, wanavuna energy. Wakiona mtoto amebakwa, wao ndio furaha yao. Yale maumivu ya mtoto anavyobakwa, wao ndio wanavuna energy, ndio chakula chao. Mkitaka tuwadhoofishe, tupige vita ubakaji. Tupige vita matendo yasiyofaa. Tuyapige vita kwa kutenda mema. Tupige vita kwa kuhurumiana. Tupige vita kwa kupendana. Tutatofautiana katika imani na madhehebu yetu, lakini wewe utabaki kuwa ndugu yangu, ninakupenda hivyo hivyo ulivyo. Haijalishi unajiita Mluteri, mimi najiita Msabato, anajiita Mkatoliki, anajiita nani, sisi ni ndugu. Tutatofautiana lebo, lakini tupendane. Katika kupendana tunadhoofisha hizi nguvu zinazotugonganisha vichwa. Simama katika neno na Biblia peke yake. Sijui umejeruhiwa kiasi gani na wana wa majoka katika ndoa yako. Sijui umejeruhiwa kiasi gani na wana wa majoka katika kazi kule ulipo. Sijui wamekujeruhi kwa kutumia njia gani, maana tumeona hata uchawi pia wanatumia. Wakishindwa njia nyingine wanatumia mpaka ushirikina. Leo ninakutangazia tunaye Yesu Kristo, uzao wa mwanamke, ambaye yeye anamponda joka kichwa, na Mungu mwenyewe atamseta shetani chini ya miguu yenu. Haijalishi maumivu ni kiasi gani, njoo kwa Yesu leo. Anakwenda kukubadilisha na kukuponya.
Endelea kutuma ujumbe wako katika namba ya simu inayopita hapo. Endelea kutuma ujumbe, endelea kutuma ujumbe, endelea kutuma ujumbe. Tunapokwenda kuomba sasa, endelea kutuma ujumbe. Mungu akutendee muujiza. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, ninakushukuru sana kwa ajili ya siku hii ya leo. Tumeziona hizi tabia, lakini umetuahidi ushindi ya kwamba wewe utamseta shetani chini ya miguu yetu. Ninakusihi sasa ikawe hivi na kuzidi, ya kwamba kila mmoja ambaye amejeruhiwa kwanza ukampatia uponyaji, na kila ambaye ameumizwa ukapate kumpatia uponyaji, lakini na nguvu ya kuinuka tena. Mpatie mtoto wako hekima ya kutambua mashambulizi yote, lakini ukampe ushindi. Naomba uponyaji kwa ndoa iliyojeruhiwa. Naomba uponyaji kwa mtoto ambaye amejeruhiwa. Naomba uponyaji kwa mtu ambaye amejeruhiwa kule kazini kwake. Naomba uponyaji kwa mtu aliyejeruhiwa kanisani kwake. Naomba uponyaji kwa kila mmoja. Na yeyote ambaye ametazama kipindi hiki, awe ana maumivu ya ugonjwa katika mwili wake, ukapokee kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Awe amefungwa na nguvu za giza, mawakala wa shetani walizitumia zikaingia ndani yake. Enyi pepo wachafu, mnapoisikia sauti mkamtoke kwa jina la Yesu Kristo. Bariki biashara zao, bariki ajira zao, bariki ndoa zao, bariki matumbo yao, wanaohitaji watoto wakapate watoto, bariki mashamba yao. Asante maana umetupa ushindi dhidi ya wazao wa joka. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia somo lijalo na Mungu akubariki.